Dubai, Dubai alozoenda Baba Levo, Dubai alovoenda Haji Manara, ni Dubai aloenda Mwijaku, ni Dubai tofauti na aloenda Simba. Simba ameenda Dubai za kitoto, Dubai za bei rahisi, chumba la 22,000, ndio Dubai alozoenda hao. Yaani mtoto anakuambia ni njooni mnywe maji huko, basi wewe unaacha timu yako unaenda Dubai. Sasa basi ngobo hivi sisi bosi angekuwa anatupeleka Uturuki.
Bwana brother, umemsikia shemeji alikwambia eti mmepigwa eti.
Nisikize nikwambie. Kuhusu Musonda, Musonda mumeona boli lake linavyocheza, anajitoa. Na sasa hivi unamkaba Musonda, Mayele anakufunga. Unamkaba Mayele, ile zile sasa ndo tunaanza kutengeneza mfumo wa kuwashona hawa. Kwa sababu sisi hawa hawawezi kucheza na sisi siku zote hizi. Kwa hiyo sisi ndio tunawatengenezea mifumo hapa katikati. Unaona Shwaboy na Mudathiri. Mudathiri kashaingia katika mfumo ule pale, umeona. Tunataka tumuingize na Musonda naye katika huu mfumo. Huu mfumo ukikubali ukafanya ile tik, Simba na kula zake tatu. Siku hiyo tunatangaza ubingwa. Ndio mifumo unavyoona ya kocha Nabi. Simuone Nabi anavyopanga vile kumweka Musonda, anataka atoe jasho lile la Zambia kwa sababu unajua kule katoka.
Mwenzake jana kafunga.
Umeona? Huyo si mwenzie mwenzake Pelege. Sisi tuna mambo yetu.
Bwana kaongea sana naomba
Ne?
Mimi namkumbusha tu yule mwenzake alokuja naye dirisha dogo kashatupia goli jana. Na ameona mwenyewe goli aliyotupia.
Sasa goli kama DJ Lee lile.
Sikiliza nikwambie, goli aliyotupia mwenyewe ameona. Yaani anaonekana striker ambaye ana machungu, ana hasira, anazijua nyavu. Mimi mwenyewe kwanza niliangalia lile goli nikasema huyu hajacheza foul, mbona sijamuelewa. Hivyo kuja kurudiwa ndio nikasema yes, tumepata striker ambayo sisi wenyewe Simba tunafurahi.
Kwa hiyo unataka usemaje?
Mimi nataka kuambia hawa kwa Mayele atabaki kama Mayele. Huyo Musonda wamepigwa. Mimi naweza kumsifia nani huyu Mzanzibari huyu wanamuita nani? Katikati pale wanamuita nani?
Pesa.
Ehe, Mdasi, ehe. Huyu kakicheza sana leo.
Walopigwa wala, umesikia bana?
Yule yuko vizuri. Lakini hawa hawana lolote.
Walopigwa Otala ndo amepigwa. Otala ndo amepigwa. Hata Upelege alifunga goli juzi. Ile goli ile la kumfu. Wala sio mchezaji, hamna alichokifanya. Ni sasa karuka mateke tu. Kwa sasa unamchukua eti kwamba ufananishe Musonda mwenye goli 11 Zambia aliyokuja hapa leo, kacheza mechi moja useme tumepigwa.
Ligi ya Zambia na Tanzania tofauti baba.
Umeona? Nisikize nikwambie, sawa. Sawa, huyo Pelege anacheza ligi ya wapi?
Kwani Pelege ni yupi?
Kongo.
Si huyo alifunga goli jana katoka Kongo wapi?
Kongo TP Mazembe.
Mazembe ya wapi? Mazembe amemtoa kwa mkopo huko Rufiji. Sasa yule na huyo nani beki wao hapo Otala wanasema tanki. Wenyewe wanasema kabisa Otala tanki, nani Onyango tanki, mitanki miwili mikutano.
Hiyo ipo hata kwao, kwani hata hao nani pia wanamsema.
Umeona? Sisi huwezi kusema tanki, sisi tuna tanki nani? Mwangalie Jobu anavyofanya kazi pale Jobu. Umeona yule pale? Jobu anaweza kucheza peke yake na Ruvu nzima Lenasi fungwe. Umeona Diarra golikipa. Umeona golikipa wao juzi? Kaa golikipa wa matope. Inapigwa huyo anaenda kulala goli. Sasa sisi hatuna vitu kama hivyo, sisi tunacheza professional bwana. Umeona nani lao lile benchi lao lile lina makocha utafikiri watoto wa shule wako kibao, yani karibia 70, lakini hamna mpira wowote. Mwangalie Mgunda, mimi nachomsifia Mgunda alivyoenda Dubai amerudi na jinsi nyeusi safi kabisa. Na ndio hiyo kila mechi anachezea sasa hivi. Kila mechi anayo hiyo jinsi. Mimi hicho ndio nachomsifia, amefanya vizuri. Na nilimwambia blaza, ukienda Dubai usikose kurudi na jinsi za Dubai. Na kweli sasa hivi Dubai kaagizia kule jinsi, ana jinsi kama zile nyeusi tatu. Kanionyesha safi kabisa. Hilo ndio nachomsifia. Lakini wote waliorudi hawa wamerudi na malaria tu kakaangu. Wote wagonjwa.
Bwana shukrani.
Asante kaka.
Shemeji, hapo hapo tuendelee, ngoja. Bana, jana umeuona mchezo kule Dodoma. Mpira Dubai ndio lile.
Ile ndio pila Dubai, pila Brazil. Mimi nawaambiaje wana Simba, tusikate tamaa na huyu kocha. Huyu kocha ni yuko vizuri. Yeye kama yeye hawezi kuendeleza ule mfumo aliokuwa anayoendeleza Mgunda. Mgunda kama Mgunda atabaki kocha mzuri, katuvusha hatua ya makundi. Umeona? Mimi naamini Kibu kabadilika na atakuja kufunga tu. Kwa sababu wanamsema sana Kibu, Kibu. Mimi mwenyewe nilikuwa namsema Kibu. Lakini mechi zake mbili alizocheza Kibu kabadilika. Unaona anapiga pasi, umeona anakaba, umeona anakimbia. Yaani yuko vizuri, umeona? Kwa wachezaji wengine hawa bado kiukweli.
Kibu Dennis amezaliwa upya.
Kibu kazaliwa upya. Yaani mimi yani ni nani tu?
Kamera.
Mfute bwana, maana Kibu huyo, Kibu huyo.
Umeona?
Kibu anamtoa jasho.
Yaani kiukweli Kibu, watu wanasema Kibu, Kibu.
Kibu anamwadisia mpaka jasho linamtoka. Kumtetea Kibu kazi.
Mdogo wangu Kibu, kakaangu Kibu. Tuliza kwanza akili. Yaani kama kuna vitu unavitumia, kama kuna nini, tulia.
Ndio mwisho umeishia hapa.
Wewe ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, unajua kukaba, yani ni bonge moja la striker, una nguvu. Yaani beki wote akikuona, ukimdindishia tu hivi, unamwacha chini, wewe unasonga mbele. Yuko poa.
Kwa hiyo nawazi kwamba mkataba wake uongezwe.
Kwa sababu